Na mpaka sasa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tumebaini chanzo cha tukio lile ni hujuma. Tunasema hujuma kwa maana ya kwamba tumefuatilia kwa karibu zaidi, tumegundua kuna mgogoro wa kiuongozi, lakini tumeangalia mfumo wa umeme kwenye lile jengo letu la msikiti, tumegundua hakuna chanzo hakijasababishwa na umeme, lakini na vyanzo vingine tumebaini, lakini hatimaye tukagundua kwamba ni hujuma baada ya kupata viashiria fulani ambavyo tumeweza kuviona mule katika eneo la tukio. Na hilo niseme niwatake sasa wananchi wa eneo lile ambao walikuwa wanafanya ibada katika msikiti ule waweze kuwa watulivu, kwa sababu katika hatua inayofuata Jeshi la Zimamoto tunashirikiana na Jeshi la Polisi, wao ambao wanaendelea zaidi kwenye hatua ya uchunguzi, hasa hiyo hujuma imesababishwa na nini.
Tunalo jeshi la polisi ambalo wana jukumu kubwa kwa mujibu wa taaluma yao kuchunguza, kufuatilia na kuona kwamba nani anayehusika, ima ni mtu ambaye amehusika kwenye hujuma hii ama ni mifumo ya umeme, vyovyote itakavyokuwa. Jambo la muhimu, sisi Waislamu tunayo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuepuka dhana. Yani kwanza kila mmoja wetu ajiepushe na dhana.
Hatujajua chanzo cha moto ni nini, lakini ilikuwa majira saa 11 ndipo sisi tumeamshwa na majirani, na mimi ni jirani wa msikiti, lakini wakati huo alikuwa ashapitiwa na usingizi. Majirani waliona tukio hilo, walikuwa wanapiga kelele, msikiti unawaka moto. Basi kwa tumeamka kwa ajili ya kuzima msikiti huu, na kwa kweli ushirikiano ulikuwepo wa kutosha, wananchi wengi wajitokeza na kwa ajili ya kusaidia kuzima moto huu mpaka jeshi la polisi walipofika, jeshi la zimamoto walifika pia, nao wametoa ushirikiano mzuri.
Nikaja, nilipofika hapa kakuta wananchi wakiwa wanaendelea na zoezi la kuzima moto. Tukashirikiana nao wananchi, na baadaye baada ya muda mfupi, wakati mimi nafika, TANESCO walikuwa tayari wameshapigiwa simu na wananchi waliokuwepo, wakawa wamefika wakakata umeme, na baada ya muda mfupi pia polisi nao wakafika kwa ajili ya kutusaidia.
Asante, endelea kukaa karibu na sisi, endelea kutufuatilia ili kuendelea kupata update zote zinazokuwa zikitrendi na zinazokuwa zikitokea za moto na za baridi. Hapo hapo sisi tunakusogezea. Usisahau tu kusubscribe YouTube channel yetu kwa jina moja tu la Icon TV. Mimi naitwa Vani, la kwangu jina Instagram pamoja na Facebook. Usisahau tu kusubscribe.